Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku nyingine njema asubuhi ya Jumanne ya Machi 26 mwaka 2019. Na kukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya. Kila asubuhi unapata fursa ya kuangalia habari zote ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya Daily News pamoja na HabariLeo. Lakini kila Jumanne unapata matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Karibu sana. Kabla ya kuanza kusoma habari hizi, ni kutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno konfigolojia. Maana ya neno konfigolojia ni tawi la sayansi linaloshughulikia asili na sababu za migogoro ya kivita. Kwa maana nyingine, ni sayansi ya migogoro. Hiyo ndio maana ya neno konfigolojia, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Lakini kukumbushe kwamba Lindi, jukwaa la fursa za biashara linaendelea huko, limeanza siku ya jana, lakini leo litazinduliwa rasmi. Kwa hiyo ukikaa karibu nasi kupitia YouTube channel yetu, website pamoja na mitandao yetu ya kijamii utajua nini kinaendelea huko. Naanza moja kwa moja na gazeti la HabariLeo. Ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema JPM awazawadia mashujaa Stars. Ni habari kubwa kabisa hiyo, lakini nyingine ni chumvi ya Lindi yateka soko la Afrika Mashariki. Pia ni habari nyingine ambayo utasoma undani wake kwenye gazeti hili. TAKUKURU ya buruza kortini viongozi CCM kwa rushwa, ni nyingine pia hiyo ambayo hutakiwi kuikosa kwenye nakala ya gazeti hili. Na Mkenya atangazwa mwalimu bora duniani, pia utaisoma hii kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo na burudani, ukurasa wa nyuma huu habari kubwa inasema Magufuli agawa viwanja Stars. Lakini pia AFCON ya Afrika Mashariki ni utasoma pia kwenye ukurasa huu wa nyuma. Mwakyembe aomba radhi mashabiki, ni habari nyingine pia imepambwa ukurasa huu wa nyuma, huku Dr. Shein akiipongeza Stars. Pia utasoma habari hiyo pamoja na nyingine hizi ambazo nimesoma kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Kwa upande wa gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Rais Magufuli aguswa na uzalendo, umoja ulioonyeshwa mechi ya Taifa Stars, awazawadia viwanja wachezaji. Ni kubwa kabisa hiyo kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzalisha megawatt 7500 za umeme ifikapo mwaka 2020. Jukwaa la fursa za biashara la shika kasi Lindi. Waziri Mwakyembe aanika fursa za uwekezaji na biashara lukuki. Pia ni habari kutoka huko Lindi kwenye jukwaa la fursa za biashara. Na serikali yaomba wadau kusaidia vita dhidi ya mauaji ya wazee. Ni habari nyingine pia hiyo ya kwenye gazeti la Daily News la leo. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, serikali ya wazawadia wachezaji wa Stars na nyota walioiwezesha Stars kucheza fainali za AFCON mwaka 1980. Ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini pia JPM apongeza nguvu, aiongezea nguvu Serengeti Boys, atoa shilingi bilioni 1 kusaidia maandalizi yake ya AFCON Under 17. Ni nyingine pia kwenye ukurasa huu wa nyuma. Ni mwaka wa neema kwa mpira wa miguu kwa nchi za Afrika Mashariki baada ya kuingiza timu 4 katika fainali za AFCON mwaka huu. Pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na Kagera Sugar yapoteza mchezaji mwingine ni Behewa Sembwana. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Ukipata nakala za magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo ambao ni matoleo maalum ya Afrika Mashariki, tutasoma habari mbalimbali za hapa ndani lakini pamoja na nje ya nchi kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na nje ya jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Lakini pia tuendelee kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali, kupitia pia tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru kwa kuungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.